Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Mzee Majuto pia kafa kaacha madeni mengi sana. Marehemu ambaye alikuwa ni bwana wako pia ameacha madeni mengi sana. Vipi, ushawahi kufuatilia madeni ya bwana wako?
Mimi nilifuatilia, nilichoweza kufanikiwa kupata nilipata, vilivyoshindikana vikashindikana na nikasamee, kwa sababu hakuwa anadai pesa nyingi kivile, lakini pia hata hizo kiasi zilizokuwa zinadaiwa nazo zilikuwa ni za kutoka kwa mitihani. Unaweza ndo mtu ukapewa 200,000, laki, ambayo kwa mfumo wa maisha ya kwetu sisi haiwezi kusaidia, nikimaanisha kwamba haiwezi kutengeneza mtaji 100,000. Yeah, kwa hiyo nimejikuta hamna kitu, yani ndio hivyo, yani kwamba mtu ameshakufa ni kama kila kitu kimekufa cha upande wake. Kwa hiyo kwa Sajuki ilikuwa hivyo, na miaka mingi sasa hivi imepita karibu mwaka wa 7 au. Kwa hiyo hakuna tena kitu ambacho sisi tunadai au nini, kama kazi, hakimiliki, hatimiliki zote zilishachukuliwaga na steps. Kwa hiyo ina maana hata auze mpaka sasa hivi hatupi sisi hata 100, ni haki yake. Kwa hiyo na hii system kidogo ilikuwa mbaya kwetu, kwa sababu kuna haki nyingi sasa hivi. Hata mzee Majuto alifariki juzi tu hapa, movie zake ziuze hata kama ameacha movie 10,000, shilingi 10 watoto wake hawapati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo tunaomba hata pia serikali kiangalie. Kama mtu alichukua movie kusambaza, ashasambaza basi warudishiwe wenyewe movie zao, na inawezekana, kwa sababu unasaini mkataba ukihitaji kwamba mimi nasambaza filamu hii, alafu mwisho wa siku sio usambazi, kumbe wewe umeinunua jumla na unakaa nayo, alafu hawa ambao ni haki yao, mimi sijaona duniani kote hamna haki ya msanii ambayo inaondoka moja kwa moja kwa mtu. Kila msanii haki yake anaipata mpaka siku anakufa na familia yake inaendelea kuipata. Hilo jambo liko Tanzania yetu tu hapa. Na kwa sababu unaweza kusema pengine hatujui sheria, umuhimu wetu, hatujui nafasi zetu, yani hivyo hatujui. Yani hata haki inapotea wala hatujali, mtu anakuwa na shida kama hivi Wastara naomba omba, kama una filamu 20 huko mtu anaingiza hela. Umeelewa? Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo sijui kama lijasimamia litaendelea kuwepo. Yaani tutakuwa tunatumikia watu, baadhi ya watu wananufaika, lakini sio wasanii tulikuwa kama maboksi. Labda mtu mwenyewe Mungu ampe njia, afanye biashara zake na malipo. Labda kuna kitu kama nilivyosema.
Na siku 3 zilizopita waziri mwenye dhamana Harrison Mwakyembe amejaribu kulizungumzia hili bungeni, sijui kama umesikia.
Mimi nakumbuka alizungumzia wakati kuna tuko yeah, ile clip mimi nimeiposti ofisi kama sio jana juzi. Alizungumzia akasema haiwezekani mtu kama Mzee Majuto awe anaomba msaada wakati kuna kazi zake chungu mzima amefanya. Ukitembea barabarani unakutana na mabango yake, na ni kweli mabango ambayo yeye labda kulipa milioni 100 kwa milioni 300, lakini inafikia hatua kwamba hata yeye hana hela hospitali. Sasa wewe umshangai Majuto ambaye ana familia na watoto, yani ni mtu ambaye ameweza kustruggle kabla yangu, ameomba msaada, unashangaa mimi Wastara anaomba msaada. Kwa maana ina maana kwamba kuna hali fulani ya chini natukuta wasanii ipo, mtu anashindwa kumanage kujitibia kwa milioni 30, milioni 20 mpaka leo, mpaka sasa hivi tukio msanii anaumwa atakiwa milioni 40. Sio kwamba kuna mtu ataweza kumanage, wako baadhi, lakini wapo wengi. Yani tuseme katika 100% labda 10% tu, umeelewa, ndio anaweza labda kujimanage, kuweza kujitolea kama hivyo milioni 30, 40, 50 kujitibia, lakini waliobaki wote mpaka wapate msaada. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza. Kwa hiyo na mimi nilifurahi kuona ile clip ambayo mheshimiwa amesema au mazungumzo yake. Lakini pia mimi kama mimi nimeendelea kusisitiza katika mitandao ya kijamii kwamba kama mheshimiwa uliweza kusema uko tayari kufuatilia madeni ya watu ya Kanumba, ya marehemu Majuto, basi kuna Wastara. Kuna Wastara ambaye niko hai, sihitaji baadaye niitwe tuna madeni ya marehemu Wastara, sitaki hilo jina lifike. Yaani kwamba marehemu Wastara sijui alikuwa anadai wa China kama tunavyoita marehemu wengine. Sio vizuri. Nina mdomo wa kusema nimesema, natakiwa nisikilizwe. Umeelewa? Kwa sababu wao ambao waliofariki wana watu wao wanawafuatilia na hawajaanza leo maskini.
Imeanza miaka na miaka, lakini mpaka saizi bado watu hawajafanikiwa. Je, mimi nitafuatilia deni yangu miaka mingapi? Kwa lazima nitumie nguvu ya ziada ili kuwakumbusha watu, tusiposema ili jambo halifanyii kazi. Kwa hiyo lifanyiwe kazi wakati mtu anazungumza na mdomo wake. So leo nimekuwa bubu, nainuliwa, nazolewa, sijui kinachoingia wala kinachotoka. Hapana, wakati huu nimeongea nitakuwa nisikilizwe na nisaidie wakati huu. Yeah, kwa hiyo mimi nimsisitize tu mheshimiwa wetu waziri, anayo nafasi kubwa sana katika jamii yetu ya Tanzania, na yeye ndo kama rais wetu kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo naamini katika Wizara ya Habari na Michezo kuna bajeti kubwa tu ambayo inatolewa labda kwa ajili ya kusaidia michezo na vitu vingine. Katika bajeti hiyo basi itolewe bajeti kwa ajili ya kuwasimamia wanasheria, wasimamie kesi za wasanii ambao wanadai. Na mimi inawezekana, mimi sijaona hata taarifa habari labda watu kuna mtu fulani amepelekwa mahakamani kwenye media yoyote nikaona leo bwana mtu fulani labda mwenye kampuni fulani amepelekwa mahakamani kwa ajili ya deni labda la marehemu Majuto au kwa ajili ya deni la Kanumba. Sijaona mpaka sasa hivi mtu ambaye amesimamishwa mahakamani, wala mwanasheria aliyosimama akasema mimi hapa nimejitokeza nitasimamia kesi, au jana tulikuwa tuna kesi, au tarehe fulani tuna kesi. Hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muda unaenda sasa, lazima mtu uwe na wasiwasi kwamba hili jambo linaendeshwaje.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele.